Pigo kwa sababu ya Simba. Majirani zenu kimewakumba nini ndugu yangu Kizinga kapteni?
Kwanza niwape pole, niwape pole niwape pole ndugu zangu, lakini pia kuna kitu ambacho wanatakiwa wao kujifunza. Kuna kitu wanatakiwa wao kujifunza. Yeah. Huu ni mpira. Huu ni mpira.
Ni mpira.
Ni mpira ambao unahitaji maandalizi. Umeichagua burudani ya mpira kuwa sehemu ya furaha yako. Mpira una njia zake. Kama ni burudani ambayo umeichagua, umeichagua ukiwa unajua kwamba hii burudani ina utaratibu wake. Tunaojua mpira, tumekuja kwenye huu mpira tukiwa tunajua kuna kufungwa, kushinda na kusuruhu yote, lakini tunajua kuna magumu unaweza ukayapitia kwenye mpira.
Matokeo matatu yote.
Lakini kama unakuja kwenye mpira ukashindwa kustahimilia hivi vitu, basi wewe unabidi uchunguzwe. Madhara yake ndo haya ya kuvunja sheria, ya kuchukua sheria mkononi, mpaka unawakosea adabu viongozi ambao wamechaguliwa na wanachama, unakwenda kuwafanyia vurugu, unakwenda kuwapiga, Kitu ambacho sio kitu kizuri sana katika mpira. Na ndugu yangu nikwambie, niwapongeze sana jeshi la polisi. Kama sio jeshi la polisi chini ya Kamanda Muliro, Mangungu saizi mimi ninavyozungumza na wewe saizi huenda angekuwa hata yuko hospitali. Wangemuua hawa majamaa hawa. Hawa mashabiki hawa, wakina Mandala hawa, wakina nani hawa sijui hawa, kina Malaika, hawa wangemuua. Hii mwenyekiti, timu Shei imecheza dakika 45 za kwanza imekata moto.
Watu walikuwa na furahi dakika 45 za kwanza.
Na imepata matokeo mazuri dakika 45 za kwanza kipindi cha pili. Watu
Shida ilikuja kwenye kulishikilia bomba mpaka dakika 90.
tukajua kwamba Mwarabu huyu leo anaweza akafa kifo kibaya mno, hata goli 5 leo anapigwa kono la nyani. Lakini sasa tukuangalie wewe ambaye ulikuwa unaongoza goli 2. Timu ya kushikilia bomba unayo? Unaweza kushikilia bomba kutoka Kawe mpaka Mbagala, afu gari lenyewe icha. Wazizi alishusha wewe humo tu gari imejaa, unaweza? Wameshindwa kushikilia bomba. Mwisho wa siku wameona aso kweli. Wamelitema bungo, watu wameweka. Na wale walikuwa na wachezaji wengi wazuri, walifanya sabu ya maana. Unaweza kuona mchezaji yule ambaye amefunga goli la pili, goli safi sana, goli kali, maybe inaweza ikawa hata goli bora la kafu la wiki. Umeelewa bana? Yes.
Haiwezi kuwa la michuano leo.
Hata michuano inawezekana kwa sababu katikati ya msitu wa watu na kevu kitu kinaingia ndani. Moja moja kati ya magoli bora sana yale.
Nini ambacho kimewaangusha Simba?
Kilichoangusha Simba, kwanza kuna kitu kimoja wanatakiwa wajue. Kwanza timu yao ilifanya usajili wa wachezaji wengi, lakini ikawaacha wachezaji wengi. Si umeelewa? Awali kuna kipindi mimi nilizungumza, usajili uliofanyika ni wa wachezaji wengi mno na wengi wameachwa. Unaposajili wachezaji wengi mno, ina maana hapa tayari kuna wengine wataingia kwenye mfumo, kuna wengine watakuwa wabovu. Hawa waliobahatika kuingia kwenye mfumo wamebaki ni wachache, takriban wawili watatu ndio waliopo. Nazungumzia labda Elie Mpanzu, unazungumzia Rushine Darok na mwingine sijui nani.
Wilson Nangu.
Nazungumzia kwa wale wageni, lakini pia hata Nangu kwa sababu naye ni usajili mpya.
Wale wageni.
Umeona, lakini alikuja akaumia. Hawa ni wachezaji ambao umeongeza kwenye dirisha kubwa. Lakini pia vile vile hawa, huu usajili ulioongeza, angalia umekuja kuwaacha wachezaji wengi, umeongeza usajili mwingine tena. Hawa uliowaingiza ni maingizo mapya, unategemea waende wakakupe kitu gani? Na wakati bado hata kutengeneza muunganiko hakuna, bado una kocha mpya, timu inahitaji muunganiko. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuwaelimisha. Mimi mara nyingi nimetoa taarifa, milango iko wazi. Mashabiki wote wa Simba ambaye anataka kupata elimu ya kuwa shabiki bora kama mashabiki wa Yanga, milango iko wazi, wanakaribishwa hapa. Wanakaribishwa.
Hapa.
Tumemwomba Ali Shabani Kamwe, tumemwomba, tunataka tupate darasa huru la kuwafundisha mashabiki wa Simba ni vipi wanatakiwa kuwaheshimu viongozi wao. Sisi tumepata sare tukiwa nyumbani, sio? Nani uliona anaenda kumshika shati Harris? Nani alikwenda akashika hivi akalalamika hivi Harris hivi Harris vile? Nani? Kwa sababu ya elimu ambayo tumepewa na msemaji. Ametupa elimu na ametuhusia. Na kuhusieni nafsi yangu pamoja na nafsi yenu kuhusu kuwaheshimu viongozi wenu wa Yanga.
Ila wao
Wao hawana mambo, watahusiwa na nani?
Ahmed Ally yupo.
Yeye mwenyewe anaomba Mungu, wewe umuone anatiatia maji, anatiatia huruma. Kwa sababu wa kwanza ni yeye anawajaza, njoni.
Hii tunavuka. Hii nakwambia anajimaliza. Sasa wewe utamsikiliza. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Kwa kitu pekee ambacho anatakiwa kukifanya, atakayependa aje kwa ajili ya darasa huru ambalo litakuwa linatoa elimu bure. Hawachangii na walipi chochote.
Kapteni, tuzungumze mimi na wewe jambo moja bwana. Yes. Tuichukue Simba Sports, tuichukue Young Africans, tuichukulie Azam Football Club, lakini pia vile vile tumchukue na Singida Black Stars. Hawa ni wawakilishi katika michuano ya kimataifa, nikiwa na maana ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Nani unamuona kuelekea hatua inayofuata ya robo finali kwenye hawa wawakilishi wanne?
Hatua ya kwanza namuona Dar es Salaam Young Africans kutokana na kuwa na mwanzo mzuri, lakini pia vile vile ukiangalia Yanga kwenye michuano hii ya kimataifa, Yanga anapokuwa ugenini, yani kwao ugenini ni kama kwetu, nyumbani ni kama kwetu, yani kwao kwao kwetu, kwetu kwetu, si umeelewa? Ukiangalia namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans tunakuwa na mchezo mzuri tukiwa ugenini, naamini kabisa mechi dhidi ya FAR Rabat itakuwa ni mechi ambayo kwetu sisi ni ya kufa na kupona, lakini tukiwa tunakuja kumalizia nyumbani. Naiona Yanga ikifika hatua ya robo finali, lakini pia vile vile nawaona Azam kwa sababu wana mechi ya nyumbani. Yes, na dhidi ya wale Maniema wale. Yes, nawaona Azam wakienda kufanya vizuri kwa maandalizi kama watakuwa wameyafanya vizuri. Kwa hiyo nawaona Azam pia wakitoboa kwenye kundi lile, kwa sababu Azam mpaka sasa hivi ana alama 6. Yes, hajarudiana na wale Maniema hapa nyumbani. Akirudiana nao akiwafunga atakuwa na alama 9, watakuwa wanalingana. Kwa hiyo kimbembe ni pale kugombea nafasi. Umeelewa? Kwa hiyo na Azam nafasi kubwa anayo kwa sababu mpaka sasa hivi ana alama 6. Kwa hiyo lazima tumpe nafasi tofauti na Singida ambaye alama 6 hana. Yeah.
Bwana, mbali na hapo mnakwenda kucheza dhidi ya FAR Rabat, mchezo ambao utakaokuwa pasi na mashabiki. Mnasemaje wananchi? Mnaiona Young Africans ikiduaza watu na mashabiki na kuelekea katika hatua inayofuata? Mnahitaji walau hata sare katika mchezo unaofuata dhidi ya FAR Rabat. Na Ali amesema safari inaanza kesho kuelekea pale nchini Morocco.
Yes, safari inaanza kesho kuelekea nchini Morocco. Na sisi kama wanayanga ambao hatutajaliwa kutoka hapa kuelekea huko, tuko na dua, swala za kila aina, maombi mbalimbali, kuhakikisha tunaiombea dua timu yetu iende salama, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu iende kapate matokeo ya ushindi aidha sare. Kwetu tutafurahi na tuko pamoja nao katika kila aina ya maombi dhidi ya ushindi na sare. Naamini kwa namna ambavyo tumekuwa na soka safi katika nchi za ugenini, mimi naamini tunakwenda kupata matokeo mazuri pale FAR Rabat. Naamini tunakwenda kupata matokeo mazuri na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tunakwenda hatua ya robo finali.
Vipi majirani zenu hawaendi au ndo mwenda tezi na omo marejeo ngamani, safari imeishia hapo?
She, huwezi kwenda hatua ya robo finali ikiwa wewe sasa unawapiga viongozi, ikiwa wewe unajimaliza kwenye kila kitu. She, sisi sio wajinga. Kutoka hapa kwenda Zanzibar, uwanja tumekuachia peke yako. Uwanja huu hapo, wewe unasema Benjamin Mkapa atoki mtu. Uwanja huu hapo, umeshindwa mwenyewe she. Mtu anakuja anatoka, hawa ndo analiaibisha taifa. Taifa limekwenda kupata aibu. Taifa limeingia hasara kubwa mno. She, mimi nakwambia
Nini mliona kukimbia katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
jana sio wamepata goli 2. Kuna fedha yote ilitoka? Hakuna fedha iliyotoka. Hawa ndo wamesababisha sisi tukose goli. Lile goli la bi mkubwa hawa ndo wamesababisha hawa. Hii hamna sasa hivi.
Ona nyie mlihusika.
Nakwambiaje, utaratibu wa bi mkubwa ilikuwa ukipata goli tu kuna kibunda kinakuja kinatoka jukwani kule, si ndio? Sasa hivi hakipo. Hawa ndo wamesababisha hawa. Wewe pila gani hilo? Wewe nyumbani unagawa utamu, wewe unagawa utamu. Sasa wamesababisha mpaka mama amekasirika, hela hamna sasa. Hawa majamaa hawa. Uwanja tumekuachia uwapo Benjamin Mkapa, jitawale. Wanakuambia wewe uwanja Yanga wameondoka, wameacha, wameujambia. Sisi tumejambia Benjamin Mkapa. Sisi tumekuachia peke yako. Tuko timu 4, hatuwezi wote kushia uwanja mmoja. Sisi tumechagua burudani iende Zanzibar, watu wa Pemba, Unguja, kokote walipo, kwa sababu Yanga yote yao waende wakapate furaha. We mwana Yanga popote ulipo utaifuata. Tumekwenda tumeifuata, tumekwenda kufuata burudani. Na unaweza ukaona katika uwanja wetu wa nyumbani tumekuwa na matokeo mazuri. Tumeshinda mechi moja, tumesuruhu mchezo mmoja. Suruhu yetu National ameshukuru Mungu alhamdulillah. Na nikwambie ndugu yangu, uchawi upo. Uchawi upo. National analeta mashehe karibia 20 ndani mule. Vyumba vyote vinanuka udi. National amechafua.
National wachawi sana wale. Waone tu vile. Shehe, mimi nakwambia uchawi upo ndugu yangu.
Kizinga. Mpira bwana umechezwa ule.
Mpira wapi National wachawi mule na mwaga mwaga udi mule. Mimi nakwambia shehe, sisi tunakwenda robo finali. Na tukienda robo finali na tukiingia robo finali watajuta kutujua.
Young Africans anakwenda
Watajuta kutujua. Shehe, ile mashine iliyokuja ile, yule anakimbia bodaboda kalale. Nakwambia hatari. Ah, wewe.
ile sajili mpya.
Ah, kocha mwenyewe kwanza kazi anayo. Na Clement Mzize tayari. Utamuona huko. Booster inaenda kufunguliwa huko, kocha anamwambia tulia kwanza. Hapa hapana. Kaa jukwani angalia boli. Wewe mimi nakutumia kule. Sinajua. Anajua kabisa huyu kifaru. Kule shehe, Waarabu watajuta kutujua. Waarabu hao? Ah, watajuta kutujua.
Neno moja kwa kuambia mashabiki wa Young Africans kwa kumalizia.
Kitu ambacho napenda kuambia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ni kitu kimoja. Cha kwanza kabisa ni kuhakikisha dua na swala mbalimbali kuiombea timu yetu kwenda, Allah kasimame na sisi. Jambo la pili, tunafahamu tunao utaratibu wetu. Kwa wewe ambaye unaipenda Yanga, furaha imekuwa ni kubwa, Yanga inakufurahisha mpaka sasa hivi tuna alama za kutosha ambazo tuna matumaini ya kufika mbali kuliko wenzetu. Ilipia ada yako. Yes, kama una kadi na furaha unaipata, basi hakikisha unakata kadi yako ya wanachama. Na kama kadi unayo lakini hujailipia, ni vyema ukailipia kadi yako ili kuhakikisha kwamba kile unachokipata wewe kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans, basi ukahakikisha na wewe pia japo unakichangia kile kitu, ile furaha unayoipata unaichangia. Na wale ambao wako nchi za mbali wanaifuatilia Yanga, basi ni vyema wale ambao unawaona unaweza kuwafikia, wafikie kuhakikisha kabisa wewe unapata kadi yako ya wanachama. Lengo ni kutaka tuendelee kuisupport timu yetu kwa kile ambacho tunakuwa tumejaliwa na namna ambavyo tumepewa. She, lazima tujivunie. Sisi tumewekewa misingi mizuri na viongozi wetu kuhakikisha tunalipia na kuichangia timu yetu.
Sadakta.
Wapo watu wameahidiwa tarehe 5 lakini hawakujua tarehe 5 mwaka gani. Januari lakini ni mwaka gani? Hawakujua. Mpaka sasa hivi kadi hawajafanyaje? Wewe umepata nafasi ya kupata kadi, kwani usilipie? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutekeleza hayo majukumu yetu. Viongozi wamefanya ya kwao na sisi tunatakiwa tutekeleze wajibu wetu sisi kama wanachama na